Awali ya yote, ninapenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Kipekee napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa uongozi wa Ushoroba wa Kati kwa kunialika kwenye shughuli hii ili wewe na mimi niweze kujumuika nanyi katika kusherekea mahafali ya kwanza wanafunzi wa kozi ya ubaharia zinazotolewa na Chuo cha Mabaharia Dar es Salaam kwa ufadhili wa Ushoroba wa Kati. Ninashukuru sana kwa kunipa heshima hii. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunajua kwamba sekta ya usafirishaji kwenye maeneo mbalimbali ndio sekta muhimu sana, na serikali zetu sasa tokea awamu ya tano na awamu ya sita tumejikita sana katika kujenga miundombinu ya usafirishaji hasa kwenye meli. Leo unashangaa kwenye Lake Victoria kuna meli zinahesabika. Kuna meli zinahesabika. Ukenda kwenye Lake Tanganyika hakuna meli za uhakika. Meli zilioko pale zimejengwa toka miaka sijui 100, MV Liemba. Sasa serikali kwa kulijua hilo tumeamua sasa tuje na program maalum ya kujenga meli za kisasa. Hiyo ndio njia pekee itakayokwamua nchi zetu hizi hasa zinazotumia maziwa kuweza kujenga uchumi wetu. Leo baina ya DRC na Tanzania hatuwezi kusafirisha mizigo kwa sababu hakuna meli za kutosha. Kwa kulijua hilo serikali sasa TUNAENDA KUJENGA meli roll on roll off, meli ambayo itaweza, unachukua gari lako hapa leo, unaweka container kwenye gari, linakuja bandarini Kigoma, inaingizwa kwenye meli, mzigo unatoka pale na meli yake unakwenda mpaka Kalemie. Bandari gani? Kalemie. Kalemie. Ikifika pale meli inaondoka inapeleka mzigo mjini. I mean sio meli, gari. Unatoa Dar es Salaam gari, unaingiza kwenye meli, unaenda nao mpaka Kigoma. Ukifika Kigoma pale kuna kama kilomita kama sikosei 100 na kitu, inafika Kalemie. Ikitoka pale gari linakwenda sehemu nyingine. Hiyo ndio tunakwenda. Na hiyo sio jambo jipya. Mimi nikichukua mzigo wangu, mimi kidogo natoka kisiwani, natoka Pemba, mshamba kidogo wa Pemba. Nikitoa cement hapa Dar es Salaam napeleka mpaka nyumbani kwangu Pemba. Cement inaingia kwenye meli ya Bakhresa hapa, inaenda mpaka Pemba. Ikifika Pemba gari linashuka na mzigo wake kama ilivyo inakuja mpaka nyumbani kwangu. Hizi ndio tunazotaka. Hata cost zenyewe zitapungua kwa vile TUNAENDA KUJENGA meli hiyo, na naamini hivi karibuni tuko hatua za mwisho za kumpata mkandarasi kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Kwa kiasi kikubwa wahitimu wa DMI wamekuwa wakitumikia kutenda kazi kwenye taasisi na shughuli zinazogusa usafirishaji kwa njia ya maji, hususan kwenye vyombo vya usafirishaji kama vile meli. Eneo hilo ni muhimu sana katika maendeleo na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Napenda kutoa rai kwa wahitimu kwamba ujuzi mliopata DMI muutumie sambamba na uzalendo kwenye nchi zenu ili kuleta maendeleo chanya ya kijamii na kiuchumi. Nendeni, wengine mtaserve kwenye meli, wengine mtakuwa advisors kwa ministers as a marine engineer, wengine mtakuwa advisors kwa permanent secretary. Nendeni mkafanye right decision, ushauri mzuri kwa maslahi mapana ya nchi. Kila nchi sasa hivi inataka kwenda mbele, as a jumuiya tunataka kwenda mbele, tunataka kuboresha sekta ya usafirishaji, na nyinyi ndio wataalamu, twendeni mkatusaidie. Mtambue kwamba bahari na maziwa yetu ni eneo ambalo suala la usalama linapewa kipaumbele cha juu kabisa, kwani shughuli mbalimbali kama vile usafirishaji wa shehena pamoja na bidhaa hatarishi unafanyika. Na hii nyinyi mnakwenda baharini ni muhimu sana kuelewa. 2015 kulikuwa na a lot of problem tulikuwa nayo, nilikuwa waziri. Naenda meli, mkifika meli huko, hasa sitaki kusema maeneo, meli inakamatwa na madawa kulevya. Baharia amesafirisha. Imekuwa big problem. Big problems. Ama baharia amekamatwa na bangi. Kuna nchi nyingine ukikamatwa na madawa kulevya unauliwa. Na mabaharia wanafanya. Nasikia meli ya Panama, meli ya wapi imekamatwa, ya wapi imekamatwa. Ilitusumbua sana 2000 na ngapi.
2016 17. Sasa naomba nyinyi mmepata fursa, mnaenda huko mkae mabalozi wazuri. Mambo hayo ya ovyo ovyo msifanye. Nyinyi mmesoma, nyinyi mna nidhamu, hiyo ni muhimu sana.
Tusifikirie kukimbia kwa sababu tunawapika ili turudi kuja kujenga nchi zetu. Na ndio maana tumekuwa wamoja hapa. Ni nchi tofauti tofauti, lakini tumekuwa ndugu moja kwa sababu tunataka tuwe wamoja. Tukiwa unit ina maana kwamba tuna uwezo siku moja tukatengeneza meli zetu sisi wenyewe, tukaendesha sisi wenyewe na uchumi wetu ukakua, kwa sababu tunapokuzalisha wewe mmoja, tunaamini kuna wengi utazalisha kupitia wewe. Kama mimi nilivyofundishwa, nimefundisha wengi. Kwa hiyo tunaamini baada ya muda fulani kama tutasimama kwenye mstari huo huo, tutakuwa na marine engineers officers wengi ambao kesho na kesho kutwa hatutopata shida kwenye wizara zetu, hata kwenye maamuzi ya juu. Tunakwama sana kwa sababu uelewa pia haukuwepo au haupo au upo kidogo. Kwa hiyo tunatakiwa sisi ndio tutoe elimu kwamba hichi kinakwenda hivi.
Mimi naitwa Ofisa Radhia Hamza Sovele, Regulation 21. Ni kweli uzalendo ni kitu kizuri sana sana kama tumepata hiyo opportunity ya scholarship. Ni kweli tunahitaji kazi. Zikitokea kwamba wizara zetu wametuchukua na tumeweza kupata kazi, tutafanya na sisi wenyewe tutajitahidi kwenda katika sehemu za kazi kuomba kazi. Lakini pia ikitokea fursa ya nje kufanya kazi kutokana na elimu niliyokuwa nayo, siwezi kukataa. Wote tunaishi, tunatafuta maisha, na pia inabidi tuwaonyeshe watu wengine kwamba sisi kutoka nchi za uzalendo pia tunaweza kufanya hizi kazi.